Kwa kwetu Zanzibar ni kweli jambo lile, na sisi wenyewe tumeshalipiga, tumeona approach ya kuwa kuchukua silaha, ingawaje kuna hoja pia wakati mwingine ya msingi. Maana hapa nataka tuanze huko, maana kawaida huu msumeno unakwenda mbele na nyuma duniani, na nafikiri Sheikh Salum hata wewe ushatembea, ukishuka tu pale airport, iwe India iwe nchi zetu za Kiulaya, tena wanavaa ile mikombati, sio nini, wanavaa mikombati na misubmachine gani mikubwa mpaka unaogopa airport. Hao wanakuja utalii huku huwa, manake hoja nataka niseme hii hoja ya utalii kuja huku, manake inakuwa ni hoja, wengine wakapata kufanya vitu vya hovyo hapa ndani. Sasa mimi nikubali kwamba approach hii hatukuizoea na ndio maana imeanza kutengeneza, na sisi tayari kama serikali tumesema approach hii si sawa, ingawaje vijana wetu wana hoja ambayo wanasema, mheshimiwa, tukienda hii Unguja tofauti hata na mainland, wakati mwingine tunapoziba nyuso zetu kwenye ufanyaji kazi wetu unapunguza muhali, na kama kuna jambo kubwa Zanzibar ambalo tunalo sote na waandishi mnakiri ni muhali. Mimi akisha niona hapa mkurugenzi Salum Rama nimekaa namwambia hapa ondosha gari, hapa pana uchafu, kwa sababu yeye ananijua ndugu yangu wa shangazi wa mjomba, kazi zinakuwa hazifanyiki. Kwa hiyo nataka nieleweke kwamba zile maski si kwa nia mbaya, wao wanataka ile mimi akija Asha na Juma hawa wakati nawaambia ondosha, nisije kwenda kushtakiwa kwa shangazi na mjomba, na haya yanawezekana. Sisi tunaongoza mwana, lakini kwenye suala la masilaha na mabunduki kweli tumeona hii approach inawezekana ikawa sio. Tumeshauri na tumeshaelekeza sasa hivi, natoka juzi, si hiyo tu, nafikiri hata ungeniambia na wale mbwa je. Sasa tulichokifanya kwamba hebu tusitumie hii. Na kwa nini walianza kutumia? Unajua kwa nini walikuwa wana mbwa au labda kwa nini wanatumia za silaha? Hata approach yao ambayo wameanza kwenye ulinzi, kama mtapeleleza nyote waandishi, maaskari hawawakuti wafanya biashara. Kwa sababu kwanza nitaje lengo. Lengo hasa lilikuwa hizi operation wanazofanya wilaya, mikoa na baadhi ya sekta, kwa sababu wanashirikiana na baadhi ya sekta, ni kuona kwanza, moja, huo usafi, lakini pili, kutokufanya biashara maeneo kiholela holela. Hili jambo nyimbo tumeimba nyingi na waandishi, nakumbuka nyinyi, mimi nikiwa mkuu wa mkoa, ilikuwa kila mkienda Ikulu suala la uchafu mtauliza. Kila mkienda Ikulu, juzi zimepigwa picha taka, kumbe zishaondoka karne na karne. Maana mwisho wanaona tena hatuna cha kutuma huko serikalini, basi tutume Ramadhani hii. Sasa Zanzibar tuna ile kutafutana, tumekuwa kama wale polisi wa nchi fulani, sitaki kuitaja, anajificha upate kutokea kosa dogo tu, yeye aone ndo kosa kubwa, na ndo mwanadamu alivyo Sheikh. Hata hii karatasi nikikuuliza hii karatasi ina nini umeona, wewe utanionyesha haya maandishi mawili, uweupe wote huone. Ndo nature ya binadamu. Kwa nini nasema hivi? Tunashukuru kama ulivyoanza wewe, wako wananchi leo wanawashukuru askari hao. Na kinachofanyika nini? Askari wanafika kabla ya watu hawajafika. Hiyo tunaita preventive measure. Wanafika, wanatulia, wanasubiri, awe kavaa maski awe kavaa kawaida. Akija mtu anamwambia hapa usikae. Na ukweli Sheikh Salum, mtu akishamuona pale tukavaa maski kavaa na combat, huyo mtu hakai, na ndio lengo letu pale wasikae. Lakini nataka nikwambie kwenye operation ambazo tunazitambua sisi hajapigwa mtu, isipokuwa na sikatai, wako baadhi ya vijana wetu ambao tayari nimeshamwagiza katibu mkuu tangu juzi kuhakikisha wale maaskari ambao wanaletwa kwenye clip wamepiga watu au wamemhujumu mtu, jambo ambalo bado halijatokea kwa kiasi hicho, lakini another side of coin nalo lipo. Sasa hivi kinachofanyika tunawajua, tumeshaanza kutafuta utafiti wenyewe. Wako watu ambao wao ni majiant, siwezi kusema wengine ni viongozi, wana vibiashara biashara vyao hapa darajani, tunawatafuta. Wana ndugu zao, wana jamaa zao, wanaambia kabisa, Nyie wekeni hii kwenye clip, ikifanywa hii tu. Kama mnakumbuka, palitokea tatizo moja wakati wa Mji Mkongwe, akapigwa mtu wa Mji Mkongwe hapo. Kuna askari wetu hapa ashachomwa mpaka kisu, husikii hizo kutoka, kashachomwa mpaka kisu na chango zikaonekana wakati ule, miaka ile ya nyuma iliyopita, yashatokea hayo, lakini hiyo haitokei wala huisikii hiyo. Lakini juzi, mfano juzi tu alitokea hapa, sijui kama ndo kalewa mchana ama vipi, sina uhakika, lakini ametukana askari wetu, amewadhalilisha matusi ya hadharani. Kitendo cha askari haya matusi kazidi, hawakumgusa hata kofi, mchukue mtieni garini tu. Hiyo imekuwa inasambaa dunia nzima, wanatumia nguvu. Jamani, askari nao ni binadamu, tukumbuke kwamba na wao ni sehemu. Unapomdhalilisha katika kazi yake pia humtendei haki. Niwaombe sana waandishi, na upande wa pili wa shilingi kuwalinda maaskari, maana ndio wanaotulinda hawa, na wao tuwe tunawasemea, tunawaombea kwamba wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Wapo Sheikh Salum nakiri, wapo ambao tumeona zipo klipu, sasa tunafuatilia tu ni za juzi au za operation za nyuma, maana watu wamekuwa na tendency ya kurusha hata klipu za nyuma nyuma, miaka ya nyuma zinarushwa sasa hivi, ili mradi tu. Wengine pengine sijui kama wanatizama mtu, labda wanajua zikirushwa hizi ndo ataondoka vipi, mimi sijui. Lakini nataka niseme ukweli, lazima tunapoamua jambo kama nchi na wananchi, hasa hususan waandishi wa habari. Waandishi wa habari nyinyi tulitaka kupambana mpaka mwe muhimili, kwa sababu katika watu ambao wanaaminiwa katika jamii ni waandishi. Sisi tunapohubiri usafi, basi tuhubiri usafi wa dhati, maana huwezi kuhubiri kunywa maji wakati mtu anakunywa pombe. Lazima unachokihubiri ndicho unachokitumia. Nilichokigundua, tunajaribu kutafuta kila aina ya approach kuondoa kiu ya uchafu, kuondoa suala la congestion barabarani. Leo tumeshatengenezewa barabara nzuri, tuna rais wetu Daktari Hussein Mwinyi. Leo mtu anaenda kuweka uoku kwenye walkway, anaweka gari na tayari ashaambiwa si mara moja si mara mbili, ashatolishwa faini. Kama hiyo haitoshi, mtu kwenye barabara safi anaenda kushusha gari zima hino la kifusi pale na makokoto pale. Haya yote kwa ujumla wake nataja moja moja. Darajani huku ukisema uache siku moja, siku ya pili mtu ataenda kupatafuta pahali akae, aseme hapa pachafu. Sasa huwa tunajiuliza tufanyeje? Tusisimame wala tusikae. Hakuna keki inayopikwa bila kuvunjika mayai. Ukitaka kwenda peponi lazima upitie kufa. Watu wanatamani nchi iwe safi, maana lazima tuseme ukweli, lakini asiguswe mtu, usimwambie hapo kuondoka, kwambia tutakula wapi. Sasa haya majibu kama haya unamkuta mwingine kasikia, mwingine unapoiweka force kama ile anaanza na matusi juu kwanza, mwananchi wa kawaida. Sasa haya ni kweli, nimeitoa hiyo kwa ujumla wake, nataka muone na upande wa pili pia. Vijana wetu hawa tunawachukua kusapoti, kusaidia hizi manispaa zetu kuona kama sio fundamental activity yao, lakini fundamental activity yao ni ulinzi, na wao wakishaanza kuona usalama wa eneo hilo unaanza kuhatarika, wana approach ambazo za kidiplomasia nyingine watazitumia. Bwana wewe kwa hapa ondoka. Tena mwingine ndo anachukua simu kabisa, nipige mie ndo naenda pale. Yashatokea hayo. Kwa hiyo nataka niseme kwenye hili, pengine hii approach tayari na sisi wenyewe kama serikali tumeiona, inaonekana kwa approach, ila approach ya kufanya preventive measure tutaendelea, kwa sababu Zanzibar tutakapokwenda tukiwakuta watu washafanya biashara, mtatuuliza waandishi, kwa nini mmewacha washakaa ndio mnaenda kuwaondoa kwa nguvu? Sasa ili tusitumie nguvu, huwa tunaenda kutandika mtando asubuhi mapema, watu wakishatoka msikitini, wewe unakuta vijana wetu. Na kwa sasa hivi nataka kuhakikishieni kwamba hata hizo silaha mtawakuta nazo, lakini mkumbuke kwamba wewe unapotengeza nyumba yako na mwizi au mhalifu anatafuta namna, pale itakapotokea askari wangu, kwa sababu anajulikana mikono mitupu na analinda nchi, waandishi muwe mashuhuda na nyie mseme Mseme kwamba jamani, huyu ni askari na analinda. Askari upo kwa ajili yetu. Hili nilisema nitalisema kwa toni, kwa sababu nilikuwa najua mtaniuliza, ndio maana nimekuja kulijibu. Hili lina matatizo, sikatai kama kwangu hakuna baadhi, maana lazima niseme wapo, na ndio maana yale matatizo tumerekebisha. Lakini ninachotaka niseme upande mwingine, wananchi wakubali marekebisho, mabadiliko lazima tukubali. Hatuwezi kuujenga mji wetu kwa kuambizana. Sasa hii isichukuliwe kwamba vikosi vinatumia nguvu. Mimi naamini wale wale wangekuwa wamevaa tu kiraia, wakati mwingine na mhalifu ndo anayemwogopa askari, lakini aliyekuwa sio mhalifu hamwogopi. Mimi nataka niwahakikishie vyombo vyetu hivi vya ulinzi na usalama ni vyombo vyema, vyombo ambavyo kama atatokea mmoja ama wawili kuwa ka misbehave, kakiuka ile mipaka, sio huwa tunachukua hatua za haraka. Yale mlioyaona nyie mnayosema, si tayari tumeshaanza kuchukua action hizo. Kwa hiyo hili waandishi wetu nataka niwatoe hofu kubwa, ni mashirikiano.